Kwenye eneo la utalii, ikolojia na utamaduni, napenda kuarifu ndugu wanahabari kwamba hili ni eneo ambalo pia tumefanya vizuri sana katika miaka hii miwili, na kufanya kwetu vizuri katika eneo hili kunatokana na jitihada mbalimbali ambazo zilifanyika, ikiwa ni pamoja na filamu mahususi ambayo aliongoza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kutangaza mazuri ya nchi yetu kwenye sekta ya utalii, lakini uwekezaji kwa ujumla wake, ambayo imevutia wageni wengi kuja katika nchi yetu. Lakini pia tunakumbuka Mheshimiwa Rais alitupatia fedha za kuboresha miundombinu katika maeneo yetu ya hifadhi, na sisi kama TFS tulipata jumla ya shilingi bilioni 4 ambayo tumetumia kuboresha miundombinu, njia za kupita watalii, njia za kufika kwenye misitu ambayo ni mahususi, lakini kuboresha malango na miundombinu mingine katika hifadhi zetu 11 nchini. Na kwa kufanya hivyo basi tumeweza kufanya mafanikio yafuatayo. Katika mwaka 2022/23 tulipata watalii jumla yao 242.8, na watalii hawa walitembelea vivutio vyetu, na hili ni ongezeko la asilimia 60 ya wageni ukilinganisha na watalii 152,000 ambao walitembelea hifadhi yetu kwa mwaka juzi. Kwenye mapato pia, kwa kuangalia idadi hiyo ya watalii, tulitoka jumla ya shilingi laki sita na laki sita nukta tatu kwa mwaka 21/22 hadi shilingi bilioni 1.36, ambalo hili ni ongezeko la asilimia 126 la mapato yanayotokana na sekta tu ya utalii wa ekolojia. Kwa hiyo tunaona eneo hilo tulifanya vizuri kwa sehemu kubwa sana. Na kama nilivyosema, kufanya vizuri kote huku kulitokana pia na jitihada nyingine tulizofanya katika kutangaza vivutio vyetu, lakini tuliandaa pia matamasha sisi wenyewe kama TFS kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa mfano, mtakumbuka tumekuwa na tamasha kubwa na maarufu kama West Kill Forest Tour Challenge, kuna matukio kama Bata Msituni, lakini nilikuwa mmeshuhudia pia tumekuwa na mbio za magari katika msitu wetu wa Sao Hill ulioko Iringa. Yote haya pamoja na ushiriki wetu katika mikutano mbalimbali ya kimataifa kutangaza nchi yetu ndani na nje, basi imetuwezesha kufikia hatua hiyo na kufanya mafanikio ambayo nimeyataja. Kwenye eneo la ufugaji nyuki, kama nilivyosema, taasisi yetu inahusika na ufugaji nyuki vile vile. Tunazo hifadhi mahususi 20 zinazohusika kwenye ufugaji nyuki, na kwa nchi yetu, kwa taarifa ni kwamba ni nchi ambayo ina uoto mzuri ambao unaweza kuendesha shughuli mbalimbali za ufugaji nyuki, na tulifanya tathmini kushirikiana na Shirika la Chakula Duniani, tukabaini nchi yetu ina makundi ya nyuki, zile bee colony, yani kwenye kundi moja ni kama unaona mzinga mmoja, ile ni kundi moja lenye malikia mmoja na anayeongoza kundi. Tunayo makundi takriban milioni 9.2 kwa ujumla nchini, na uzalishaji wetu kwa sasa umefikia tani 33,000 nchi nzima, lakini potential au uwezo ambao tungeweza kufikia ni tani 138,000. Kwa hiyo tunaweka mkakati mahususi ya kufikia lengo hilo, na mikakati ambayo tunayo katika eneo hili ni kuwashirikisha wananchi, na TFS imetoa fursa kwa wananchi kufuga katika maeneo ya misitu bure. Ni kutoa tu taarifa na tunafuatilia, lakini sisi kama taasisi pia tumetenga maeneo mahususi. Kwa miaka miwili iliyopita tumefungua mashamba tunaita bee farms ambayo tunafanya ufugaji kibiashara.